Watu wa Kikuyu constituency, mko wapi? Makofi. Jamaa, after going all round insulting Rigathi Gachagua, initiating impeachment of Rigathi Gachagua, eh? Today amekuwa akisema ati yo bibi ya Rigathi Gachagua ati anaenda na bishop fulani. KimaniIchung'wah. It is time. And asanteni sana watu wa Kikuyu constituency. Recall this man called Kimani Ichung'wah. Wacha aende nyumbani. Ndo ajue you are the bosses. Erastus Ethekon. I know by tomorrow you will receive those signatures that people of Kikuyu, they want to recall their MP from that office. Ndo waheshimu watu. Ndo ukiongea mahali uheshimu watu. Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah has not really gotten the real response of Riggy G. Riggy G will skin you alive. Just wait.
Kuja hapa nani Kimani wa Ichung'wah Daktari wewe. Kwanza kwa sababu mama yako upate pia Ruto anatuambia ati tukafunze watoto wetu adabu. Wewe kwanza wewe ukarudi kwa mama yako akufundisha adabu. Una akili mzuri jege wewe. Unaenda kutukana Dorcas. Hiyo ni Dorcas ile ya Rigathi, hiyo mama ni mama ya rika ya mama yako kapaka paka, nyinyi ndio hata hamuna adabu.
I cannot believe what Kimani Ichung'wah has just said. He has said that Pastor Dorcas Gachagua, that is the wife of Rigathi Gachagua, is having a clear affair outside marriage with another man. This man is a bishop, and that this bishop is known. Now, he's also cautioning Rigathi Gachagua from saying one term to the country while in his house already the one term is being done in his house. Now, these are very serious allegations, and sometimes we need to be accountable. I mean, anything that Rigathi Gachagua says, he needs to be accountable. Anything that Kimani Ichung'wah says, he also needs to be accountable. I mean, this coming week is going to be a roller coaster of news. I mean, you're going to receive news ad infinitum because it's just about to go down.
Yani nimepatana na video ya Kimani Ichung'wah, shame on you. You should be ashamed of yourself. Mkitukanana na Wamunyoro huko, wachana na Mama Dorcas kabisa. Yani unasimama kwa jukwaa kusema mwanamke mwingine ako na mpango wa kando, pastor. Really now? Why have you gone? Why are you so bitter anyway? Why are you so bitter? Kwa nini serikali hamuna heshima na wanawake kabisa? Kutoka kuzungusha wanawake kwa jukwaa, now you are attacking a woman saying that ati yeye ako na mipango ya kando. I understand mnatukanananga na Wamunyoro mkiambiana sijui bibi ya Ruto sijui nini, but Dorcas, just leave that woman alone. Kwa hii siasa, fanyeni siasa ya wanaume. Sasa hii ni wanawake mumeanzana nayo, na ni siasa ya matusi na ni siasa ya kudhalilisha wanawake. And you are so particular in making sure that you embarrass women. Nyinyi serikali nimewaona. You are so particular in that because kusimama ukisema ati bibi anakaa na bishop and then the church thinks that you love church. You cannot be accusing the ministry of God. Una accuse pastors na infidelity and then you think that they think that you support the church. That is what you think behind the closed doors. Why would someone even think of that? Why would someone think of attacking a woman kusema venye ako na mpango ya kando? Mlikuwa mnakaa na yeye, inamaanisha kwa sababu unajua njia zake, mlikutana kwa hizo lodging ama kwa hizo Airbnb ama whatever the place you are meeting with the bishop. Why would you be knowing personal information of a woman if you are not in the same ways? Like, so embarrassing bwana. Stop embarrassing women. Stop this nonsense politics. Attack the person of interest. Attack the former deputy president. Dorcas was never a deputy president. Shameless. Hayo tu kwa sasa.
Ichung'wah, Cheruiyot mwenyewe, kila mtu wananitukana. Even yesterday they were abusing Mama Boys. They have sunk so low. Now they're even fighting women, fighting children. When you fight a government fights children and women, si hiyo ni bure serikali? And Ruto was saying that Kenya is not a failed state. But if you have a government fighting children and women, so that is a failed state.
So I want them to know this one term has nothing to do with Riggy G. It's a decision made by the people of Kenya. And I'm happy I have found that the Kenyans in the US are of the same opinion. Because you guys talk to people at home every day. And you guys are even feeling the effects of governance much more than people at home. Because you people support families. You have a lot of transactions at home. So even as you work here in the States, you are feeling the impact of bad governance when you are here. So, my brothers and sisters, my cousins, let's fix this thing together.
And moral decay within our national leadership. First, we strongly condemn the unfortunate and disrespectful remarks made by Honorable KimaniIchung'wah against Pastor Dorcas Rigathi, the second lady of the Republic of Kenya. Pastor Dorcas has distinguished herself as a national voice of the compassion, ministering to the vulnerable, mental health advocacy, support of widows, orphans, and vulnerable families, and championing of boy-child initiatives. To belittle her work in the name of political rivalry is both reckless and dishonorable. We demand an immediate retraction and apology from Honorable Ichung'wah. Leadership demands restraint, maturity, and respect, especially towards those making a difference where others remain silent.
Tunaambia one term, one term, kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Siende akaambia one term bibi yake. Hata kwake atakaa one term sababu akizubaa bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya one term, bibi ako na mwanaume mwingine bishop. Najua mabishop wako hapa Pulei. Si bishop wewe Pulei, unajua iko mabishop wengine wakora? Si wako wengine? Ati unajiita hapa pastor, pastor wa nani? Tunakujua kwa sura na tunajua vitendo ya usiku na ya
Bwana KimaniIchung'wah, shame on you. Pastor Dorcas karibu awe mamako. Lazima umpe heshima. Hata kama unamchukia Riggy G, heshima si utumwa. Kimani Ichung'wah, heshimu Pastor Dorcas na muheshimu kina mama zetu wote katika Jamhuri ya Kenya. Yale madharau pia nimeona Farouk Kibet fanyia Mheshimiwa Sabina, kumfanya yeye acheze densi na kuonyesha maumbile yake na kuongea mambo yasiyo ya heshima kwa Mheshimiwa Sabina Chege na kina mama wetu.
KimaniIchung'wah rĩu nĩ ũraconora arũme. Na ndienda kuga arũme tondũ rĩu nĩtwambĩtie nginya gwĩkĩra nganja harĩ gũkũhe title mũndũrũme, because mbara yanyu na Gachagua we kũgucia mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dorcas nĩ mahĩtia manene mũno. Okorwo tũrĩ arũme na nĩ kũrũa tũrarũa, tũikanie ngundi, ũrĩa ũkũgũthwo ainũkĩre mũka, no ndingũhũre nawe ngore ũinũkire gũthiĩ kũhũra mũtumia wakwa. Ona tene mbara cia ihĩĩ rĩrĩa twarĩ ihĩĩ tũkĩrũa mbara, ndũngĩaingĩririe sister yakwa, rĩu tiga mũtumia wakwa. Because mũndũ ta Uhuru na Ruto marĩ thũ igĩrĩ magĩũka kũrĩkia. Ndũrĩ waigua Uhuru akĩgweta ũhoro wa Mama Rachel, ndũrĩ waigua Ruto akĩgweta ũhoro wa Margaret. Kibaki na Raila nao marĩ thũ igĩrĩ cia gĩsiasa. Ndũrĩ waigua Kibaki akĩgweta ũhoro wa Mama Aida, ndũrĩ waigua Raila akĩgweta ũhoro wa Lucy Kibaki. We kaĩ wĩũ? Nĩ imagine mũndũrũme ũkoya your time ũkarũgama mbere ya andũ kwarĩrĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ. I mean, okay, hau nĩho itaranyita. Because how possible is that? We Kimani ona korwo ũikaraga mburoti mũngĩtũraga mũrũagĩra mĩcurio ya nguo na atumia rĩu ũrĩa nguonete. Because now this is getting out of hand. Kimani, vita ya wanaume wacha ikuwe ya wanaume. So Pastor Dorcas niĩ ndiũĩ harĩa arokĩire. Gachagua mũikanagia nake gĩsiasa, ndirĩ ndaigua ũkĩgweta mũkaguo, ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ. I mean, unakosea sasa Kimani, nĩ ũkwenda wetherwo athuri magũikarie thĩ. Harĩ kĩndũ gĩtagwo kũrua na kũgimara. Na ũngĩrua wage kũgimara nĩ ũgiaga andũ kidogo, na ũngĩgimara wage kũrua we ndũkoragwo na mathĩna. Koguo kiugo kĩrĩa common hau rĩ nĩ kũgimara. So nĩ ũratũgũithia, athuri nĩ methe mũndũ ũcio mamũikarie thĩ, mamwĩre gũtithiaga ũguo.